Uzungumze na Muhaya Msomi, mambo ya kimichezo ni mengi kweli kweli. Wekundu wa Msimbazi Simba, mambo yanazidi kuwa ya moto. Jayrutty hatimaye anazidi kutekeleza ahadi ambazo aliziweka katika kikosi cha mnyama Simba. Hatimaye Irizar mpya imefika, basi jipya la Simba hatimaye limetua Tanzania. Lakini Ali Shaabani Kamwe anasema ya kwamba basi ni used, basi limetumika sana, lakini Jayrutty anapaswa kupewa maua yake kwenye hili. Karibu sana tuzungumze na Muhaya Msomi. Bana Muhaya,
Naam, niko live na wewe bwana Sindano.
mambo yanasonga
Niko vizuri na wewe. Na mambo yanasonga na tuna furaha tele.
bila shaka yote.
Bila shaka yoyote tunayo furaha tele kwa sababu uwezo ukamuunya maneno. Simba ndio klabu pekee ambayo inaonesha vitu viongozi wa kiaidi au matajiri wa kiaidi tunaviona wazi, sio kundengendenge. Unaelewa maana ya kundengendenge? Hilo unaahidiwa huwezi kupata. Sisi unaambiwa jezi nzuri utaipata, unaipata. Unaambiwa tutawalipa wachezaji vizuri, wachezaji wanalipwa. Tutaleta wachezaji wazuri na tutawapa ofa za magari, tunaona. Tutaleta magari au gari ambalo litakuwa klabu yoyote haijawahi kumiliki. Mnaliona gari. Kwa hiyo tunayo furaha tele ya kufurahia kinachoendelea Msimbazi.
Basi jipya la Simba hatimaye Jayrutty mara baada ya kutoa ahadi kukaa miezi kadhaa, basi limefika. Tuzungumze Jayrutty, tunaweza tukamzungumza kwenye eneo gani? Tunaweza tukampa maua yake kwa namna gani Muhaya, basi jipya kufika Tanzania?
Tukiongelea dua ambazo zilikuwa zimepotea muda mrefu ambao tulikuwa bado hatujaziomba vizuri, ni kuchelewa kumpata Jayrutty. Dua ambazo zilikuwa zinakaa zina henyi henyi angani na chini zinapotea, ilikuwa ni kumpata Jayrutty. Lakini uwezo ukaamini, Simba ndio klabu pekee ambayo inafundisha vitu mbalimbali. Kuanzia mpira wenyewe, ufanyaji wa kila kitu, huwa sisi ndio tunaanza, wengine wanafuata. Mimi nadhani hili ni somo kwa vilabu vingine. Kwa sababu gani? Jayrutty wakati anaingia Simba aliahidi vitu kadha wa kadha. Nitawaleteni wachezaji, nitawalipa mshahara, wakifanya vizuri nitawanunulia magari. Haujawahi kuona hivyo vitu?
Vyote amevitekeleza.
Itakuwa timu pekee nikianza kufungua upande wa jezi. Hamjaona jezi ya Simba ndiyo iliyouzika kuliko jezi zote? Mliliona hilo? Na hata upande mwingine walinipigia simu, alikuwa anazihitaji kuzivaa zile jezi. Akaahidi gari, zitaingia gari. Gari tumeliona. Kila mtu anajiuliza bado labda uwanja, kwa sababu na uwanja uliongelewa. Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna watu wanabeza wanaongea, lakini ukirudi nyuma vitu vinavyofanyika Msimbazi, nadhani hakuna klabu iliyoko Tanzania inayofanya. Inatoa somo na inafundisha. Mimi nadhani watu wajikite kwenye kuisifia Simba anavyokuwa anafanya vizuri, ili wengine wajifunze kutoka kwetu. Kwa nini? Ukitaka klabu ifanye vizuri, unabidi uboreshe vitu vinavyohitajika kwenye klabu, ambazo Simba tumejaribu kufanyaje? Kuifanikisha. Ukirudi nyuma kwa swala la gari, watu wanaponda kama Ally Kamwe. Hiyo nimesikia sana kwamba Ally Kamwe anaponda kwamba gari used, gari halina viwango, gari liko hivi na hivi. Mimi nadhani Ally Kamwe siwezi kumshangaa zaidi kwa sababu kwao cha kusifia ana.
Muhaya?
Ally Kamwe atasifia nini Yanga? Kwamba kuna kipi tangia ingie pale kimetokea ni kipya kwake. Ni kitu ambacho hakipo. Na kama hakipo ni lazima ataanza kuongea ili aonekane kwenye media kaongea. Lakini kwa watu wenye kusubutu na kuongea ukweli na uhalisia wa soka, ni lazima waambie Simba wanapiga hatua kila kukicha. Tunatoka stage moja tunaenda stage nyingine, kwa sababu Jayrutty kitu alichokuwa na kiahidi ndio kitu ambacho tunakiona. Na yule Muhaya ana akili nzuri sana. Mimi siwezi nikakuficha. Yule ni tajiri kweli wa kiaya. Akiahidi anaimaanisha kwamba nilichokiahidi na kitekeleza, kwa sababu kuna umma utanidai. Kama ana swali, kama anasali kanisa gani, si msikiti gani, basi iko vizuri. Kwa sababu gani? Kila anachokiahidi anajitahidi kufanyaje? Kukitekeleza. Kwa hiyo wana Simba, mimi naweza nikachukua nafasi kwamba tujikite sehemu moja ya kuwaombea dua viongozi wetu. Wazidi kuwepo, wazidi kuifanya Simba iwe na nguvu, iwe mfano Afrika. Tanzania ishakuwa mfano. Kwa sababu tunavyovifanya vilabu vingine havijafanya. Ndio hivyo nasikia Ally Kamwe atakuwa anaponda tu. Gari tumeiona iko hivi na hivi. Hayo unailinganisha na gari gani iko Yanga?
Kwa sababu ukiwa unasema gari tumeiona iko hivi na hivi, ya Yanga iko wapi ambayo iko kama ile? Tukompee nayo. Mimi nadhani huu ni uchachu wa Simba kutoa somo, walio nyuma yetu wakajifunza, basi watuletee wanaoliona kwamba limepita ile. Lakini tukisema tukompee, uwezo ukaipata gari ya Yanga ambayo inafanania na ile. Kwa hiyo bado Simba tuko juu, ni mfamaji akosi kutapatapa Ally Kamwe.
Pengine basi kama hili hapa Tanzania anatumia Azam FC peke yake, anaongezeka na mnyama. Irizar. Umeliona kwanza basi lenyewe?
Basi ni nzuri sana. Basi ni nzuri sana. Kwanza ukiniambia hata Azam, huenda la Azam Ally Kamwe ndiye anachelewa kuliongelea, labda lishakuwa used. Kwa sababu si la muda mrefu lipo pale Azam. Hilo lishatumika. Maana used wengine hajui maana yake. Hata ile gari kuiweka chini ikatembea ukatoka huko ukaenda huko ishakuwa used tayari, kwa sababu si inakuwa imetumika. Used ni kitu ambacho kimetumika. Elimu ndogo ndio wanashindwa kuitumia. Kitu used ni kile ambacho umekitumia. Sasa kama Simba ataingia wachezaji wakatoka huko kaenda huko itaitwa used, mpya itakuwa bado iko sehemu nyingine ambayo haijaanza kutumika. Kwa hiyo mimi nadhani ni Kiswahili tu wanashindwa kukiweka sawa, lakini kilichopo mimi nadhani vilabu vingine vijifunze kwa Simba. Vilabu vingine vijifunze kwa Simba kwa uzatiti wa viongozi wanavyofanya kwenye ndani ya klabu ya Simba.
Lakini wewe una shaka na basi Irizar, una shaka nayo?
Siwezi nikawa na shaka na basi. Kwa sababu gani? Lile basi hajaliokota akatuletea. Lile basi aliliongelea kwamba nitaleta basi. Sisi tukalisubiria basi, tumeliona basi. Sasa unakuwa na shaka gani? Kwani unaokuwa na shaka umeweka buku yako pale?
Sasa nini Ally Kamwe ambacho kina yeye anachoumia ni nini sasa? Ally Kamwe?
Mfamaji akosi kutapatapa. Amini, mfamaji akosi kutapatapa. Ally Kamwe anatafuta kujifariji tu, kwa sababu ukijifariji utajifariji na gari gani la Yanga? Hebu nipigie picha uzionyeshe hii Yanga, hii ya Simba iliyoingia. Hebu compare uangalie used ni ipi. Maana ukija kucompare unabidi uangalie cha kwako kiwe kizuri ndio uje udharau cha mwenzake. Sasa we kwanza una. We gari kama ile Irizar una. Sasa unaongeaje used? Wako ambao sio used iko wapi? Mimi nadhani ni watu kutaka kuingia kwenye mtandao, kutafuta umaarufu, kutafuta viewers, ndio hivyo. Lakini tofauti na hapo tuna haja ya kuwaombea viongozi. Yaani viongozi wanaofanya vizuri, hata kama Yanga wapo wanafanya vizuri, tuwape maua yao. Tusipende kila kitu tunakikataa.
Pengine Simba mnaenda kuingia katika historia ambayo timu ambayo ina mabasi mazuri zaidi duniani, Simba mnakuwa mojawapo, kwa sababu mabasi aina haya yanatumiwa sana Ulaya, nje, klabu kubwa ambazo zipo nje ya nchi.
Mimi nishawahi kuambia utajiri wa watu kwenye kuandaa chakula kunaanzia kwenye ubadilishaji wa mboga. Ukiona mtu anakaa kwenye maharage mwaka mzima, ujue bado anasuasua kimaisha, inabidi achanganye dagaa, alete matembe, alete nini, alete nyama, alete samaki, achanganye. Nadhani unakuwa ni mlo safi, hata tumbo linakuwa lizoei chakula kimoja. Kwa hiyo mimi ninachotaka nikwambie, utajiri unavyoingia Simba sasa hivi ni matajiri, kwa sababu wanaosimamia klabu ya Simba ni matajiri. Kwa sababu ukiongelea Mo, ukamuongea Jayrutty, ukaongelea hata viongozi tulionao kwenye benchi la ufundi, wazee wetu wale wanafanya vizuri kwa sababu wameungana pamoja wakaelewana. Ndio maana pale neno hawajawahi kuelewa kuna kitu kinaitwa Simba nguvu moja. Ile ndio Simba nguvu moja, ni lazima Afrika wataimba. Umeona wengi vilabu hata vya nje wanakuambia ukitaja Simba tunajua kuna Simba mnyama Tanzania, kuna klabu nyingine ambayo tunaijua. Kwa hiyo mimi naamini vitu ambavyo vinazidi kuja, sio kusema tuna compare. Sisi wa Tanzania tena ni wa Tanzania kwenye kushiriki ligi ya ndani ya Tanzania. Sisi tushaingiaga mbele kitambo. Sisi watu wa mbele, ndio maana vitu vyetu unaviona unafananisha na vilabu vilioko bora duniani.
Kwa hiyo Muhaya, utakao niambie, japo lile gari unasema ni used, lakini tukichukua mabasi kama haya ya kawaida, lile gari Irizar ambayo imetua Tanzania kwa klabu ya Simba, tunaweza tukanunua magari ya Yanga mangapi? Lile gari moja tu la Simba Irizar ambayo imetua,
Ukipiga mahesabu ya kawaida kwa takwimu ya kawaida, Yanga sijajua kama kuna gari, labda unipeleke Azam ndio tunaweza tukakompea nao kwamba uchanganye labda, kwa sababu ya Azam ishatumika na yenyewe muda mrefu.
basi lao lile, basi lao la Yanga lile la kupakia wachezaji la mizunguko kama kawaida lile nalizungumzia, Irizar ya Simba ambayo imetua, Irizar moja ni sawa sawa na mabasi ya Yanga mangapi?
Kwa sababu unajua gari la Yanga usichukulie kama lile limeungwa ungwa tu. Yaani zinaweza kafika kama basi 50 vile.
Irizar hii ya Simba naomba kwanza hii Irizar ya Simba ambayo imetua ni basi moja, hii Irizar moja ni sawa na mabasi ya Yanga.
Mimi nataka nikwambie. Nataka nikwambie ukweli. Sawa sawa na gari za Yanga 50. 50.
Mwaya bana.
Mimi ndio nakwambia kama ndio hizo basi ambazo tunazijua Yanga wanazitumia, basi 50.
Irizar moja hii.
Irizar moja hiyo ulioiona. Kuanzia ubora na quality jinsi ilivyo na gharama yake. Kwa sababu hata gharama ukikompare, haya tuziuze sasa hivi tuzipeleke. Yanga kuna mtu wa kuikimbilia ile? Mimi nakuuliza kuna mtu wa kuikimbilia? Au sasa hivi kuna mtu anaweza kaongelea kuna gari la Yanga lipo? Hamna magari pale. Kwa hiyo mimi kitu ninachotaka nikwambie ni kwamba gharama aliyoweka pale, aliyowekeza pale ni kubwa sana, na isitoshe liwe fundisho kwa watu wengine, wasibeze. Mimi kitu ninachokikataa ni kubeza. Watu wanabidi asifie. Unajua kumsifia jirani au mtu kapendeza ukamwambia leo bwana Sindano umependeza, sio dhambi. Tupeni maua yetu na bosi mpeni maua yake. Ongea dhahiri shairi kwamba Simba sasa hivi mnatajiri.
Kwa Ally Kamwe alipaswa tu kusema kwamba hongereni Simba.
Ally Kamwe anachotakiwa kuongea ni kusimama, asiwaogope wanayanga wenzake. Na yule kwanza, mimi sina uhakika kama Ally Kamwe ni mwana Yanga. Yule yuko kazini, unajua. Yule kaajiliwa pale. Unavyoajiliwa sehemu yote unaweza ukaenda. Yule ni kama mchezaji, kesho tukimhitaji Ally Kamwe anakuja kuongea Simba huku. Anakuja kwa pesa. Kwa hiyo ana haja ya kuiongelea Simba kwamba tuna Jayrutty tulivyoona sasa ese amefanya vizuri sana, kinachowezekana sasa hivi tuweze kukaa nao vizuri kikao, aweze kutusaidia na sisi wawe na magari mengine kama ya Simba.
Bana Ali Shabani Kamwe kuna moja ya klipu yake alisema alisema namiambieni kwamba tunzeni hii uwanja wa Yanga utafaa, basi la Simba halijafika. Kiko wapi? Unamwambia nini Ally Kamwe? Alisema tunzeni hii uwanja utakamilika, basi la Simba halijafika. Unamwambia nini Ally Kamwe?
Mimi nazidi kuambia kitu kimoja. Ally Kamwe ni mfamaji akosi kutapatapa, naomba ukae nayo. Kwa sababu kwenye maneno yake, unajua maneno ukishayaweka kwenye media yanakaa muda wote yanaishi. Hii sio karatasi inaandikwa ikinyeshwa mvua imeisha, hapana. Ukiweka maneno yako anayaweka. Ally Kamwe kabla hajasema basi letu used, ni kweli aliwahi kusimama na akaongea kwamba uwanja wao ushapata vibali, utatengamaa, utaanza kuutumia kabla basi la Simba alijafanyaje, alijaingia.
Kusema
Sisi tulikuwa tunabidi tunyanyuka hapa tumfuate Ally Kamwe, uwanja uko wapi? Kwa sababu basi lishaingia ndani.
Mwaya? Mwaya?
Tunabidi tumfuate Ally Kamwe atuoneshe uwanja wao uko wapi na basi lishaingia. Salitoa ahadi.
Bwana Mwaya.
Alitoa ahadi kwenye vyombo, Sindano, tuongee ukweli. Ally Kamwe mnamuogopa? Nyie mnamuogopa Ally Kamwe?
Hamna.
Mnashindwa kumfuata, kumuuliza kwamba ulisema ndani ya media, ndani ya watu wengi wanakusikiliza, taifa limesimama linakusikiliza, umeita waandishi wa habari ambao ni nyinyi ambao mlikuwepo, anawaambia kwamba uwanja wetu utatengamaa, tutaanza kutumia. Simba hawajaleta lile basi na basi alipo sasa, basi limetua. Siku ya leo ilikuwa ni lazima mfuate Ally Kamwe atuambie uwanja wake, uwanja waliotengeneza Yanga uko wapi, na Simba waliochelewa sasa ambao wasingeweza kulipata gari ndio wana gari. Yaani hapo hapo ndio mngembana Ally Kamwe. Na mimi ndio maana nawaambiaga yule mtoto huwa ni mnafiki. Na sasa hivi mngepiga simu asingepatikana kwenye simu. Mimi nakwambia kwa sababu hili lenyewe linamfunga hili.
Mwaya. Jayrutty ni kama kuna kitu anakitafuta vile Simba, si kwa ahadi hizi ambazo anazitekeleza. Kuna kitu anakitafuta Jayrutty ndani ya Simba.
Ngoja nikwambie kitu kimoja bwana Sindano. Mtu ambaye sio mnafiki anasimamia ukweli anaokuwa anauongea hadharani. Ni wengi wataongea, lakini Simba sisi tunahitaji mabadiliko na tunahitaji Simba isonge mbele. Simba iweze ikasonga mbele kama hakuna vitu vya kuangalia ambao vinatusongesha mbele. Vitu vinavyohitajika ni vitendea kazi ndio vinahitajika ndani ya Simba, sio kitu kingine. Lakini ukichukulia Jayrutty kile anachokiahidi anakiweka, ina maana kama hata waliopo nje ya Jayrutty wakiona anachokifanya mnakuwa na hakika naye. Yule ni mtu anasali vizuri, kauli aliyosoma nao. Jayrutty amenyoka na anachokiongea ndiye anachokisimamia.
Kwenye hili unamwambia nini sasa Jayrutty?
Ni kumwombea dua. Mimi naweza nikasema Jayrutty ni kumwombea dua pamoja na viongozi wengine tulionao. Kwa sababu gani?
Sisi tunahitaji viongozi wanaosimamia wanachokiongea. Dunia yote inasimama kwenye ukweli. Tunahitaji ukiahidi kitu utekeleze. Ili tukishindwe kitu cha kukuuliza. Sasa hivi Jayrutty unaweza kwenda kumuuliza nini? Maka alituambia jezi, akatutengeneza jezi vizuri. Alituambia ataleta wachezaji wazuri, kawaleta. Umeona tunavyopambana mpaka waliokuwa wanatusumbua sasa hivi wanatuogopa. Ametuambia atatuletea basi tumeliona sasa hivi. Kwa hiyo Jayrutty unaweza kumwambia nini? Tofauti na kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyomleta kwenye klabu yetu ya Simba. Ni jambo la kumuombea dua.
Moya, tumalizie na hili tetesi kuhusiana na Fiston Kalala Mayele kutua ndani ya kikosi cha Msimbazi, umeziona?
Hizo nimezisikia kwa watu na simu zinapigwa sana. Muhaya kweli mnamchukua na huyo? Nikamwambia hapana, tuwaulize matajiri, kwa sababu hili swala la benchi la ufundi na viongozi wakimhitaji mtu. Unajua tulivyo na matajiri sasa hivi Simba tunadeka. Mtu yoyote tukimhitaji tunamchukua. Kwa hiyo hata Mayele kama unavyosikia, tukimhitaji tunamchukua kwa sababu hela tunayo.
Mkiamua Simba.
Hela tunayo. Unajua shida unakosa mchezaji mzuri kwa sababu pesa huna. Sasa hivi matajiri walivyoweza kutia hela ndani ya Simba, so umeona vijana walivyokuja na wanavyoipambania Simba. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na sisi Mayele ni tetesi zipo ambao naona kama muda si mrefu Mayele anaweza akatoa pale. Na akitoa pale ndio watu watakufa 100. Maana kufa mbili mbili zingapi ngapi tena watu wavalie nje ya uwanja sijui nini na nini. Itakuwa sio hapo. Kama mechi inachezwa hapo watu watakuwa wanavalia Kibaha. Mimi ndio nakwambia bwana Sindano. Tutakuwa na combination za hatari. Nani atakuja kufukuta pale mbele wakati unaona mawinga atakuwa yamejaa na yule tunamleza kati, kwa sababu Mayele anaweza akacheza nafasi zaidi ya 4 ndani ya uwanja. Sasa unategemea nini?